Haujambo msikilizaji, na karibu Iliyotendeka leo na kuangalia mkalwanu kuhusu siasa za humu nchini, nikisimulia iliyotendeka kwa uchaguzi iliyopita mwezi wa 8 tarehe 9. Ilikuwa mapambano ya IEBC na kinara wa Azimio Raila Odinga. Uchaguzi, wananchi wa Kenya walijitokeza wakapiga kura, mshindi akapatikana, alikuwa naibu wa rais, akakuwa ndio amechaguliwa na wananchi, akakuwa ndio rais mteule. Kinara wa Azimio amekuwa mtu wa kubishana hapa na pale, ni mtu aridhiki na chenye amepata, anapenda sana umwagikaji damu humu nchini, ametupigisha sana miaka nenda miaka rudi, ne sasa mzee miaka imeisha, ne bado ana ubishi. Tukisimulia iliyotukumba hapa nchini, gharama ya maisha imeenda juu, bado anaendelea kupingana akielekea kotini. Tujui wananchi wa Kenya tufanye nini wala tutende nini? Sisi tujui ni wakina nani. Tunaomba majaji wa Supreme Court mtusaidie, mtuondolee hii kizuizi imefanya tumetabika muda mrefu, miaka nenda rudi, ni mtu mmoja tu anatuhangaisha. Tunaomba mtupilie mbali. Nikisimulia iliyotendeka wakati wa hayati mwenda zake Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Huyu mtu amekuwa ndio kizuizi kikubwa sana katikati ya Kenya. Wakati wa mwenda zake Mwai Kibaki bado amemwangaisha, kesi kotini ni ile ile. Tumekuja wakati wa Uhuru, rais anaondoka saa hii mamlaka, bado tabia ni zile zile. Saa hii tumepata rais mpya, bado mtu ni yule yule. Watoto wameshangaa, mtu gani huyu? Kwani ni yeye pekee alisoma humu nchini? Ni yeye ako na mamlaka ya kusimama hapa nchini? Tunashindwa sisi ni wakina nani? Mzee, tunakwambia kwa heri Raila Odinga, enda upumzike, tuachie Uhuru, tuendelee na maisha yetu, wacha kuhangaisha Wakenya. Nikiaga wakaaji wa Ngong, mimi ni Waweru Mburu Junior.